The fact that you will never laugh, joke and play again makes it more painful.
Wanafunzi, wazazi na walimu walifika kwenye ibada hii ya kutoa heshima zao za mwisho kwa wanafunzi wanane waliofariki katika mkasa wa kuporomoka kwa jengo shuleni Precious Talent. Hapa wakaipata nafasi ya kutazama picha za wanafunzi waliofariki, uchungu ukionekana wazi kupitia nyuso zao. Viongozi kutoka serikalini wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga walifika hapa kuomboleza na wao, huku serikali ikiahidi kusimama na familia zilizoathirika.
Manyumba yatajengwa pale na tutasaidia na hawa watu wote, hata kuleta mabati na kila kitu, ili manyumba ili ya temporary ijengwe, watoto waweze kuendelea kwa shule kusoma hapo.
The government will set up a public primary school in Lenana School to help alleviate the problem of lower learning institutions in Ngando area. We will also be auditing all school infrastructure to determine their safety status and take appropriate action where necessary to guarantee the well-being of our children.
Serikali ya kaunti ya Nairobi kupitia gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ikiahidi kutoa shilingi 800,000 ambazo kila familia ya wanane hao watapata ili kugharamia mazishi ya wenda zao. Aidha, Sonko ametoa mabasi 8 yatakayotumika kuwasafirisha waombolezaji kuelekea kuwapumzisha wapendwa wao.
Nyamosi, appearing with the
Huku haya yakijiri, mmiliki wa shule hiyo Moses Wainaina ataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabete baada ya mahakama ya Kibera kutoa uamuzi huo. Upande wa mashtaka ulidai kuwa iwapo Moses Wainaina atawachiliwa huru, huenda akahitilafiana na uchunguzi ambao unaendelea. Kimani Githuku, K24, Wikendi.